Hello guys, welcome again to the Mainda African Beauty. Karibuni tena, leo tutajifunza mifumo ya Kigoma. Staili hii hapa jamani. Poleni, hatujaonana siku nyingi sana kwa kufundishana vitu kama hivi. So leo tutajifunza staili hii, nadhani inaonekana vizuri. Hii ni staili ya aina mfumo wa Kigoma. Sasa basi, unapotaka kufuma mfumo kama huu, kwanza unatakiwa uwe na kitambaa kama hiki unavyokiona hapa, lakini si lazima kiwe rangi nyeupe, kinaweza kawa na rangi yoyote ile. Pili, unatakiwa uwe na uzi, na pia hata kwenye swala la uzi unaweza ukawa na uzi wa aina yoyote. Tatu, unatakiwa uwe na sindano. Jamani, sindano yangu mimi ni hii, lakini kuna wengine wanaweza akawa na sindano zile kubwa ndefu, zile ni nzuri zaidi, lakini hii ni fupi, kwa ile pia ni nzuri zaidi. Kwa hiyo nawashauri muwe mnatumia sindano za design ile, lakini mimi sindano zile nimekosa, kwa hiyo nimechukua tu hii, ila nashauri yeyote ambaye atakayehitaji lazima awe na sindano ya design hii, lakini ndefu. Basi haya, ukianza kutaka kufuma mfumo kama huu hapa, kinachotakiwa ni kitu kimoja, uwe na peni ama penseli. Penseli, kama unatumia penseli iwe na wino. Zile penseli za HB ndo nzuri zaidi, zina wino. Haya, kama ni peni, unachukua peni yako, unachukua lula yako, unatandika kitambaa chako kiwe katika sehemu nzuri. Ukishatandika unachora vyumba kama hivi hapa unavyoviona, lakini hivyo vyumba inategemea, vinaweza vikawa vyumba labda mstari wa kwanza na wa pili, ama vinaweza vikawa vyumba labda ukajaza kitambaa chote hiki kizima. Kwa hiyo ni wewe mapendekezo yako jinsi ya kuchora. Na kuna wengine wanachora vyumba vikubwa, mimi nimechora vyumba tu vidogo vidogo, ila wengine wanachora vyumba vikubwa. Kwa hiyo ni wewe tu mapendekezo yako. Baada ya hapo sasa tutaanza kushona ama kufuma. Tunafanyaje? Tunatunga uzi katika sindano yetu kama hivyo unavyoona. Baada ya kutunga uzi katika sindano kama hivyo unavyoona, kinachotakiwa tunaupitisha uzi kwa chini kama huku unapoona hapa, uzi umeupitisha kwa chini kabisa. Tukishaupitisha kwa chini, lakini tunahakikisha kwamba una fundo sawa, tunabidua unakuja huku juu. Baada ya hapo tunachomeka huku juu kabisa huku, lakini hakikisha kitambaa chako uwe umekibana vizuri. Tunachomeka hivi kama hivi ulivyoona kwa juu. Hii ndio stage ya kwanza tunaanza. Tunaanza kwanza kutandika, tunaita kutandika. Unavuta hivi, unakuja hapa, unapiga hapa kidogo, unasogea ndani kidogo ili utokezee hapa katika huu mstari hapa. Unaona unavyoingia, unaingiza sindano yako. Ukishaingiza sindano yako, unavuta. Tunavuta, tunavuta. Tukishavuta, haturuhusiwi kuvuta sana kwa sababu kitambaa kitajikunja na uzi pia utajikunja. Umeona jinsi ulivyotokea huu uzi? Umeona? Tunaleta hivi. Sawa? Kuna wengine wanaleta hivi. Kama unahitaji kuleta hivi, uzi unaingiza kwa ndani huku, unatokea hivi. Sasa mimi hapa naleta hivi. Ukishaleta hivi, natakiwa nichome hapa, sawa, ili upate kujifunga tena, kuwa na kidude kama hiki kijitumbo. Kuwa na kijitumbo kama hiki. Sawa, nafanyeje? Nachukua sindano yangu, natumbukiza hapa kwenye huu mstari, natokezea mstari hapa pili huu. Huu hapa, unadhani tumeuona. Natokezea huku, navuta. Navuta, navuta. Kishavuta naleta hivi. Umeona hapa tumetengeneza kitu kama tumbo ambalo ni hili hapa. Nikishafika hapa, nadhani hapa mmeona, tukileta huku tunapata tumbo hili hapa ambalo litatusaidia kwenye kufuma. Sawa. Nikishafanya hapa tena naingiza zangu hapa. Natoka nje kidogo. Jamani, umakini unatakiwa, maana hivi hii staili yani kama somo tunaita somo la hisabati. Staili hii ni ngumu, kwa usipokuwa makini lazima ujikoroge. Sawa. Baada ya hapo tunaingiza ndani hapa. Tunaingiza hapa ndani. Umeona hii kamba hii? Tunaingiza hapa ndani.
Tunaibidua hii sindano. Tukishaibidua tunaleta hivi. Tunaileta hapa. Umeona? Baada ya hapo tena tunakuja hapa tunaiteka, tunatokea hapa. Tukishafanya hivi tunaleta huku, tunapata hili tumbo, nadhani tunaliona. Tunaleta hapa. Tukishaleta hapa, tunakuja tena hapa, tunachukua hapa katika huu mstari huu, tunakuja mstari huu hapa wa pili, huu hapa, huu. Umeona sindano ilipotokea ndio mstari wa pili. Tunavuta. Tukishavuta naona jinsi ilivyokaa, tunaileta hivi. Hii inatusaidia kupata tumbo lingine ambalo ni hili. Tukishafika hapa sasa, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni kuibidua ili kuja kuvuka huku, sawa? Tunafanyeje?